Msiwaogope wale wanaua mwili, ogopa yule anaweza kuua mwili na pia roho. Yaani anaweza kuua huu mwili unaoniona na mimi mwenyewe pia akaniua pia katika jehanamu. Wewe ambaye ni roho, huo unaenda kufa saa ngapi? Utakufa wakati humjui Mungu, ukitumbukizwa jehanamu. Maandiko yanasema wale wote ambao majina yao hayakupatikana kwenye kitabu cha uzima walitupwa kwenye nini? Kwenye ziwa la moto ambao ndiyo mauti ya pili. Hao sasa, tukiangalia tukio lile la tajiri na Lazaro, jinsi walivyokuwa waliishi hapa duniani wakionekana huyu ni fulani, huyu ni fulani, wakaishi, tunawaona. Walipoaga dunia wakawa ni marehemu, wakazikwa, mwili wa tajiri ukazikwa na maskini vile vile. Tunajua fulani yuko pale, tumemfukia pale, hayuko, yuko pale. Lakini katika roho tunawasikia wakiendelea kuzungumza huko. Sasa swali ni tuliyezika ni nani na yule anaongea kule ni nani? Ukifungua kaburi ya tajiri utaupata mwili wake pale na utasema ndio huyu hapa tuliyemweka. Lakini kule mbinguni anazungumza, yuko katika mateso na anazungumza na Ibrahimu akimwambia kwamba mwambie Lazaro chonge kidole chake ndani ya maji aje uburudishe ulimi wangu. Si wanazungumza huko? Naye maskini yule Lazaro amewekwa kifuani mwa Ibrahimu. Ukienda kwenye kaburi lake utaupata mwili wake ukiwa umeoza pale, hiyo huyu ndio huyu, hajatolewa. Lakini kule yuko kifuani mwa Ibrahimu. Sasa ndio tunakuambia kwamba tunaishi tukiwa mara mbili, ya kwamba kuna yule anazikwa na kuna yule ambaye yupo anaendelea. Sasa tunaambiwa kwamba ukiwa Kristo Yesu usiogope yule anayeua mwili, yule wa kuzika pale. Ogopa yule ambaye anaweza kukuandama hata katika roho na kukuua kule, kwa sababu tupo, lakini sisi ni roho, na hiyo roho ndio ya muhimu, ndio ya thamani zaidi, ndio ya kulinda, ndio ya kuchunga sana, ndio inakula hapo ninapozungumza. Mumekuja hapa kanisani, hakuna chakula ninawapa mle mshibe, lakini nawapa chakula cha roho ambacho kinaingia ndani ya roho na kuulisha huo utu wa ndani. Kwa hiyo sasa hivi aliye mezani ni utu wa ndani, sio huyu wa nje. Ukitoka hapa unaenda kupakua chakula, unaulisha utu wa nje, mwili huu unakaa vizuri, unajisikia na nguvu. Lakini tukiwa hapa hatuweka masuala kando ya mwilini na tunalisha utu wa ndani ambaye ndiye roho. Kwa hiyo sasa tunazungumza sasa hivi ni Roho Mtakatifu akiongea na roho zetu, na maandiko yanasema ya kwamba sasa wakati ambapo imefika mahali Mkristo anataka kuuawa, ya kwamba isimtie shaka mtu huyo, kwa sababu roho yake iko salama. Huyo atakayekata na panga sio mimi anaua, maana mimi sifi, wewe hufi, mwili wako unakufa, wewe ni roho, mwili wako unakufa, wewe hufi. Ndio sababu Lazaro tumsikia hapa duniani akiondoka, tumsikia anaongea. Kwa hiyo pale sio yeye, ni mwili wake, ni container iliyokuwa imembeba. Maandiko yanasema kwamba usihofu wakati mtu anapoungana na mtungi unaokubeba, kwa sababu wewe hawezi kukuua. Stephen alipigwa mawe mpaka akafa, lakini Stephen yuko hai, ameingia kwa Bwana. Ndio maana Stephen hakuwa na shida, sema pigeni mwili mawe na wasamehe hawajui watendalo. Anajua si mimi wanaua, mimi ninaendelea kuishi. Unasikia mazishini watu wanaimba, wanasema tutaonana baadaye, tutaonana baadaye. Lakini watu wanastahili kujiuliza, hiyo baadaye mtakaoonana, mtaonana mkiwa katika hali gani? Ni kweli mtaonana baadaye. Lazaro na tajiri walionana baadaye, si ndio? Lakini mmoja katika mateso, mwingine katika raha. Usikimbilie tu tutaonana baadaye. Ndio, taka muonane baadaye, lakini hakikisheni mtakapoonana baadaye nyote mwe mnashangilia.
Yaani ina maana kwamba mlijihifadhi vizuri. Mlijihifadhi vizuri. Twende tu kwenye maandiko kwenye Luka chapter 12 verse 15 to 23. Nafikiri zile nyuso mlikuwa mnaangalia nazo zinazochanganyikiwa zimeisha sasa, sababu tunaendelea vizuri. So Luka 12 kuanzia mstari wa 15 hadi wa 23. Nasema verse 15. Akawaambia, Luke 12 verse 15, akawaambia, angalieni jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyonavyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana, akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitavunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vingi ulivyojiwekea akiba miaka mingi, pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanaitaka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Kwa hiyo huyu bwana mkulima huyu alishughulikia utu wake wa nje. Alikuwa anasema, nimeshalima chakula kiko tele, nitatulia sasa nile, ni ujenge utu wa nje, ninenepe, niwe na afya nzuri, sina shida sasa. Lakini kuhusu roho yake inayoendelea hakuishughulikia. Anashughulikia mwili ambao utakatika kesho, anashughulikia mwili ambao ni wa muda, lakini yeye mwenyewe hajajishughulikia. Anashughulikia container, lakini yeye mwenyewe hajajishughulikia. Hapa tulipo tunapita sisi. Yesu akazungumza akasema ya kwamba msijisumbukie mtakula nini au mnywe nini. Nafikiri katika Matthew 6:25 ya kwamba msisumbuke mle nini mnywe nini, kwa sababu Baba anajua mnapohitaji. Au kwa maneno mengine anasema, je, maisha si bora kuliko mwili, kuliko chakula, au mwili kuliko mavazi? Kwa hiyo anazungumza anasema ya kwamba wewe roho yako ambayo ni wewe mwenyewe sasa, ambao huu hatukuoni, tunauonaga mwili wako wewe uko ndani ya mwili tunaouona, uko ndani ya kontena tunayoiona. Ukitaka kuwa mzuri na mjanja vizuri, ujishughulikie. Ujishughulikie. Sasa huyu bwana alishughulikia mwili vile utaenjoy, lakini akaambiwa usiku wa leo wanaitaka roho yako. Sasa na wewe ndio sasa watakuwa wanakuchukua. Huu mwili utadondoka hapa, hawezi kula hicho umeacha. Wewe kule unakokwenda utakuwa unakula nini? Umeshughulikia baadhi ya hapa ambavyo hauwezi kuvuka navyo kule uendako. Ungekuwa mjanja, ungeshughulikia vya mwilini hapa ule vizuri, na rohoni pia huo umejitajirisha ya kwamba unaondoka katika makao mazuri uliyojenga, na mbinguni pia umejijengea, umejitajirisha, umeweka hazina kule mbinguni. Kwa hiyo unatoka rahani unaingia rahani vile vile, kwa kuwa umeshughulikia hapa nafsi, umeshughulikia mwili wa nje kwa kipindi kile utaishi, na baada ya muda roho itakapoendelea pia iingie, na wakati wewe utakapoendelea, kwa sababu wewe hufi, utaendelea kuishi. Ndio maana tutakusikia tena, ndio maana tutakusikia mbinguni, tutakusikia kwenye hukumu. Yule tunazika ni nani na yule anaenda kwa hukumu ni nani? Ina maana tunazika mwili, lakini wewe unaendelea. Tuko pamoja? Sasa tukiwa tunataka kujiweka salama, tujishughulikie sisi zaidi ya miili yetu. Kitabu kile cha Warumi mlango wa 8 nafikiri inasema ya kwamba apandaye katika mwili atavuna uharibifu, apandaye katika roho atavuna uzima. Ndivyo jamani, maandiko haya yanaongea hivi. Yaani wewe mwenyewe jinsi ulivyo uko mara mbili, uko katika mwili na uko katika roho. Tunaambiwa ukipanda katika mwili, hiyo mwili ni wa kuisha.
Yaani ukapanda katika mwili na umefika hapo, hukuenda katika roho, basi utavuna uharibifu, kwa sababu mwili unaoza kesho. Ukajisahau ya kwamba wewe una safari unaendelea, ukajisahau ya kwamba kesho bado wewe utasikika. Umesahau ya kwamba ninaishi leo, lakini nikiondoka kwenye dunia hii kuna mahali nitakuwepo. Je, pale nimejiandalia namna gani? Ndio tunaambiwa watakaoua mwili hawa hakuna kitu wamefanya, kwa sababu wewe bado upo. Ndio sababu hata kama Stephen ameuawa, lakini aliendelea kuwepo. Lazaro na maskini Lazaro na tajiri walikufa wakazikwa, lakini kule waendelea kuwepo. Lazaro alijiweka vizuri, alisema hapa kama naweza kuwa maskini, naweza kuwa mtu aliyedharaulika, naweza kuwa mtu asiye na maana, sina shida, lakini roho yangu iko vizuri sana, naitunza ili nitakapoenda kule nitakuwa nimefaulu. Wakati ambapo unapofunga na kuomba huwa unafanya nini? Ni kusema ya kwamba unaunyima huu mwili mahitaji yake ili ufaidishe roho. Na hizi mbili maandiko yanasema huwa zina vita kati siku zote. Mwili huu hauna mahesabu ya mbinguni na wala hauwezi kumpendeza Mungu, ila ulipookoka unapandisha, unaongeza nguvu za kiroho ili kuudhibiti mwili wako usije ukakutatiza kule uendako, maana mwenyewe ni wa kupita, na ukicheza nao utakukatisha ufe pamoja nao, kwa sababu utakufa hapa na mbinguni na kwa Mungu utafika, au pia utakufa katika kifo cha pili. Wakati ambapo tunaposema Adam na Hawa waliambiwa watakufa kila tunda, ndiyo mauti hayo, ya kwamba dhambi ile, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo mtu atakapokuwa katika dhambi atakufa na alikuwa aishi milele. Mtu mwingine anauliza kwamba jinsi Hawa alivyosema hatutakufa, au shetani alipomwambia Hawa hatutakufa, mtu anaaje anasema ni kweli, walipokula hawakufa. Kwani walikufa saa hiyo hiyo? Kwa sababu mtu anachukulia tafsiri ya juu juu kwamba wakifa tu ni kama sumu, yaani ukila lile tunda unakufa, so inakaa kama sumu, kila tu unadondoka. Hapana, ina maana kwamba inaleta mauti katika roho yako, katika wewe mwenyewe. Sasa wacha hiyo, wacha mwili huu, wacha utu wako wa nje, inakuletea mauti katika utu wako wewe mwenyewe, huyo unayeendelea na safari. Mwisho wa siku dhambi ile itatumbukizwa kwenye ziwa la moto, ambayo ndio mauti ya pili. Kwa hiyo mauti ni nini? Mauti ni kifo, sio pale unakufa. Kwa hiyo dhambi inakubeba mpaka mautini, na wewe ulikuwa uishi milele. So kwa kukubaliana na shetani, ambayo ndio mpango wake sasa hivi ni kukutoa katika njia ya uzima, akuingize katika njia ya mauti itakayokupoteza milele na milele. Akija mtu anataka kukujenga mwili sana na roho yako asishughulike nayo, huyo mtu akusaidii. Nikiwekeza katika mwili sana, tunaambiwa nikipanda katika mwili nitavuna uharibifu, kwa sababu mwili hauna shughuli za kuishi milele. Mwili hauvuki kaburini, mwisho ni pale. Jitunze, tunza roho yako, hakikisha hata kama utauawa, mzomee mwenye kukuua, unamzomea. Na maandiko yanasema msiwaogope wenye kuua mwili, lakini mwogope yule anayeweza kuua mwili kwa jehanamu. So anayeua mwili huu unaweza kumzomea kwa sababu anaua mwili, lakini kule niendako ni pazuri sana. So huyu mtu mkulima alijiwekea hazina hapa duniani sana, alijenga katika mwili, alipanda katika mwili. Shida yake iliyomfanya yeye kuitwa mpumbavu ni kwamba alifikiri kufa ndio mwisho. Hakukumbuka kuna kesho, hakukumbuka kwamba atakuwepo na ajiulize kesho nitakula nini. Katika maisha haya lazima uwaze kuhusu kesho. Nilifundisha wakati mwingine nikasema, nafikiri kama no, ni hapa sijui, ya kwamba maisha ya mtu ni siku mbili. Siku ya kupanda na siku ya kuvuna. Siku ya kwanza ni ya kuzaliwa na inaisha jioni, unapanda. Ndio maana hata mtu akifa inaandikwa pale sunset, sunrise, Mwaka 1942, sunset 2003. Kwa hiyo jua lilizuka 1942. Kama na miaka 80, ina maana miaka 40 jua liko katikati hapo. Si ndio bwana? Maisha mtu ni siku moja. Sunrise, sunrise asubuhi inatoka pale jioni. So sasa hivi kuna wale ambao jua lao bado liko saa mbili mbili pale, kunao wengine liko saa 4, wengine saa 6, kuna wengine lao liko saa 10 10 pale, na wengine leo 11, karibu nianze kutokomea. Na hiyo iliandikwa lazima kutakuwa namna hiyo. Sasa hiyo siku moja ni ya kupanda, ya kupanda hiyo. Halafu ya pili, kwa sababu maisha ya mtu ni siku mbili, ya kupanda na ya kuvuna. Maandiko yanasema muda udumupo, majira ya kupanda na kuvuna lazima itakuwepo. Kwa hiyo siku ya kwanza ni kupanda kwako. Sasa ndio unaambiwa kwamba apandaye katika mwili atavuna uharibifu, apandaye katika roho atavuna uzima. Sasa tu katika kupanda ndio tunaambiwa hata katika hali ya kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu unajenga kule. Je, unawaza kuhusu kesho yake? Una habari ya kwamba watakaposema sunset, wewe bado una kesho utakuwepo? Unajua kwamba utatokezea kesho? Umejipanga kwa ajili ya kesho? Au unafikiri mwisho ni jua kutokomea? Wale ambao wanafikiri mwisho ni jua kutokomea ndio huyu mkulima huyu ambaye alijipanga ale mpaka jioni ndio mwisho. Hakujua kwamba na kesho nitaamkia mahali pengine ambapo mbaazi haziliwi kule, ambako mahindi hayaliwi kule, ambako mihogo na viazi vile nimelima haviliwi kule, lakini lazima nitaishi kule, maana nitakapokufa watauzika mwili wangu, lakini mimi kesho ninaenda kuiface. And someone say, because he lives I can face tomorrow. Amen. Lakini kama haujakaa ndani ya Kristo sawasawa, hauwezi kuwa na ujasiri wa kuiface kesho yako. Kesho yako itakuwa ni ya kukutia aibu. That's why mwingine akaimba akasema, what will I render before God? Eh? What shall I render to Jehovah? Mtu anajiuliza swali nzuri kwa wakati unaofaa. Yaani kabla hajaondoka kwenda kurenda hiyo kesho, anajiuliza sasa. Sasa anapojiuliza anaanza kujipanga. Hivi nina chochote nitakachopeleka mbele za Bwana? Hivi nina chochote nitakachoonyesha? Ukiona hakuna, ni uchangamke, uanze kufanya mambo ABC, uanze kuinvest. Yule bwana aliambiwa ya kwamba mpumbavu wewe, ndio usiku wa leo anaitaka roho yako, na hivi vitu vyote umejiwekea akiba vitakuwa mali ya nani? Ndivyo alivyo mtu anayefanya nini? Anayejitajirisha duniani asijitajirishe, anayejiwekea hazina duniani asijitajirishe mbinguni. Kwa hiyo as you plant, as you live, ukumbuke kuna kesho, ukumbuke roho yako bado inaendelea, ukumbuke kuna kuonana baadaye. Na hiyo baadaye unataka uonane na watu, angalia usije ukaonana na watu wale wanaoteseka. Maana kuna wanaoonekana huku wanaonana. Wanaulizana hata wewe umekuja huku. Wanaonana. Kuna kuonana baadaye. Nimekuambia tajiri na Lazaro walionana baadaye. Lakini baada ya kuzikwa pale mwenyewe huwa hauko, umeshatoka. Ndio tunaambiwa sasa mwokovu aliye na akili timamu hujishughulikia na sio ganda. Yesu akasema, na je, mwili sio bora kuliko mavazi? Ina kwamba wewe uliye ndani ya vazi lako ndio wa muhimu kuliko hizo nguo. Wewe tangu uzaliwe unazikumbuka nguo zako zote zile umevaa tangu uzaliwe, huwezi kuzikumbuka, lakini zilipita na wewe bado upo. Ulivaa zikachakaa ukatupa ukiwa mdogo, ukaendelea ukiwa mkubwa, hivyo ukaendelea. Mavazi ya muhimu ni ya kukuvika wewe, kukutunza. Yakiraruka unatupa, unanunua nyingine, unajitunza wewe. Ndio maana anasema mwili bora kuliko mavazi. Na sasa tukirudisha katika roho zetu ya kwamba huo mwili wako, mwili wangu huu ndio vazi la roho, maana roho iko ndani imebebwa. Sasa nitunze nini? Nitunze vazi zaidi ya mimi mwenyewe au nijitunze mimi? Nijitunze mimi kwa sababu mimi bado ninaendelea.
Using'ang'anie tunda, angalia mbegu, iachie mbegu, maana hiyo inaendelea. Kuna miti mkubwa, unaona mwembe mkubwa kwako ambao ulipandwa na kina nani? Jiulize, aliyekula hiyo mbegu ni nani? Ilikuwa zamani sana, aliyokula hiyo embe unamjua? Yaani mwembe mkubwa tu mpaka umezeeka, unamjua aliyekula hiyo embe? Ndio hiyo mbegu ikaanguka. Ni zamani sana, alikula embe hayupo, lakini mbegu imetuwekea mti mpaka leo. So that means unaweza kumalizana na hili ganda, lakini mimi huniui, nitaendelea kuwepo. Kwa hiyo nikiwa na akili nitatunza mbegu. You are the seed. Wewe ndiyo mbegu inayoishi. Hiyo ya juu kama embe lile ni mwili tu ambao unaweza kuzeeka. Unakuta avocado imezeeka, imeoza kabisa pale, lakini mbegu ndani iko sawa, utachukua unaenda unapanda. Yaani kule kuoza kwa tunda juu hakuathiri mbegu. Hiyo ndio kusema kwamba ni kama mbegu ya avocado inasema siogopi huo kuoza. Ninajua baada ya kuoza niko ardhini, paanguke unyevu kidogo, mimi nitamea. Mbegu zinazomea haijalishi matunda yalikuwa mazuri au mabaya, mbegu huwa mara nyingi iko imara. So mtu anaweza kusema nipatie, nikusanyie hizo, ushangae mbona anabeba avocado za kuoza. Haangalii zile nyama zinazooza, angalia zile mbegu. Akifika pale azioshe, hiyo matakataka atoe, apande mbegu. Kesho utakuta na miavocado mikubwa vizuri inazaa. Na wewe ulisema ni uchafu ule, zinanuka. Ndio. Najua katika kitu kinachonuka kuna kile cha thamani ndani, hicho ndio ninaangalia. Ndio tunaambiwa japokuwa tuko katika nyumba iharibikayo, lakini tuna makao mazuri yasiyoharibika ambayo tunayaendea. Yaani huu mwili, mara nyingi ujumbe unahubiriwa kwenye matanga kwa sababu mtu amekufa pale, na tunatiana moyo kuambiana kwamba japo tuko katika mwili huu unaoharibika, unazeeka, unachakaa, lakini si tatizo. Ndio maana uokovu wa mtu haupimwi na anavyokaa mtu. Amen. Maana nimekuambia wewe sikuoni, uonekani wewe, naona kilichokubeba, unioni mimi. Ndio maana nikifa utasema pastor huyu, lakini ukweli sio huyo, hayupo, ameenda. Kuna mtu ambaye umekuwa humuoni, huyu anayezungumza, huyu ambaye ndio mimi, lakini unaona midomo yangu ikizungumza na sauti walisikia. Hebu fanya upasuaji, pasua ndani, utafutie sauti inayotokea. Utapasua, utafika kwenye nyama, hakuna kitu unaona, lakini nilikuwa naongea zaidi. Yuko wapi? So basically mwanadamu ni roho, maanake alipuliziwa, alikuwa udongo akapuliziwa. Huyo aliyepuliziwa ndio anayeishi, ndio anayezungumza, ndio anaongea, na huyo ndio tunaambiwa tutunze. Akitokea mtu anataka kuwa mwili, mwambie huwa kama imekubidi, lakini najua roho yangu i salama. Sasa kuna wale wata exchange wanapoambia mkane Yesu tusikuue. Sasa pale ina maana unafisha roho yako ili mwili uishi. Pale mahesabu ya kupiga cheka. Unaambiwa sasa mkane Yesu tusikuue. Sasa maisha ya kiroho nimeyasarenda. Yesu akasema itamfaidi nini mtu? Tumalizie. Itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu mzima na hatimaye kupoteza nafsi yake? Si ndio? Wewe hapo umekaa vizuri, lakini nafsi yako unaweza kuipoteza au kuihifadhi. Tunapoishi duniani, watu wengi wanaishi kwa kujitunza wao, lakini nafsi zao hawana shughuli nazo. Mtu aliye imara, mtu aliye na akili vizuri, hushughulikia pia nafsi yake kule iendako. Pamoja na kwamba ninakula na kushiba vizuri, niko vyema, nimejenga, nimekaa maisha ya sawa. Je, nafsi yangu kule niendako nitaipata au nitaipoteza? Ndio Yesu anasema tusikimbizane na dunia na ulimwengu kiasi cha kushika ulimwengu wote na nafsi zetu hazijashughulikiwa. Lazima tujishughulikie. Huko wewe, mimi na wewe ni roho, na tukitaka kuwa salama zaidi tujilishe katika roho, tupande katika roho, kwa sababu huyu ndo anaendelea kuishi milele na milele. Bwana asifiwe. Yeah. Sasa ndio baadhi ya vitu ambavyo vinakusaidia kuelewa kwamba wewe ni roho ni pale wakati mwingine unapolala na unaota. Sawa? Unaamka siku unasema nimeota nilikuwa Mombasa ABCD. Tulikuwa yeye, unakumbuka. Sasa siku hiyo unapoota umelala namna hiyo, Wanakuta wewe upo, lakini uko wapi? Mombasa. Unaendelea na ndoto yako, nikutikisa ndo narudi. Ah, umenikatisha ndoto yangu na nilikuwa pale pazuri kweli. Wapi? Nilikuwa Mombasa, sasa hivi naitwa najivinjari. Nani? Sio uko hapo. Sasa hapo ndio tofauti na aliyelala hapo ni nani na yule anayejivinjari huko nani? Nani hao? Au ni kina nani? Ndio kwamba tuko mara mbili. Hiyo sasa ndiyo roho katika roho, umechukuliwa, haupo, lakini mwilini uko hapa. Wakati nimekusikiliza, nimekurudisha, ndio roho yako imerudia mwili, unajipata sasa tuko pamoja. Ulikuwa unasema nini? Tena unakuwa na kipindi kigumu cha kujirudisha. Maana bado ndio uunganike. Katika Biblia pia si masuala ya ndoto mbaya au nzuri tu. Katika Biblia tunaambiwa vizuri, Ezekieli anasema na Bwana akanichukua katika roho akanipeleka mpaka bonde gani? Lile lenye nini? Mifupa mikavu. Na katika Biblia ukisoma ni nani anazungumza? Ni Ezekieli. Sasa in the physical hakukuwa na bonde lolote la aina hiyo, lakini alichukuliwa katika roho, yeye akabebwa, kasha mwili. Kuna kipindi mtu huondokea mwili wake na yeye mwenyewe akawa hayuko. Ndio nakwambia wewe ni roho uliyebebwa ndani ya kontena ambayo ni mwili. Sasa amebebwa yeye kama Ezekiel ameondolewa katika mwili, mwili ukaachwa hapo na akapelekwa. Ezekiel anazungumza akisema Bwana akanipeleka yeye. Kwa hiyo anayepelekwa nani? Ni Ezekiel. Ukienda pale unakuta amelala pale au ametulia pale, so yeye hayupo, akapelekwa kwenye bonde la mifupa mikavu katika roho. Kwa sababu Mungu ni roho, huwa anakuja achukue roho yako afanye mawasiliano na wewe, kwa sababu roho ambaye ni Mungu anazungumza na roho, maana Mungu ni roho na wamwabuduo lazima wamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo have to be in the spirit uwasiliane na Mungu aliye roho. Ndio maana unalala, then anakuchukua katika roho. Sasa mnakuwa roho kwa roho nyinyi nyote na mnatembea kabisa. So Ezekiel akatembezwa pale kwenye bonde, akaona ile mifupa yuko katika roho, yupo sasa, ni yeye na roho anatembea pale, yupo yeye. So angalia, akauliza hii mifupa hii inaweza kuishi? Wakafanya mazungumzo pale na Mungu akamuongoza ya kwamba haya, agiza nyama zirudi nini na nini. Wakamaliza ile mazungumzo na hatimaye ile mifupa ikainuka ikawa jeshi kubwa. Si ndio maana tunazungumza hivi? Sasa ujiulize, hiyo ni kitu kimefanyika. Na Ezekiel kama alikuwa katika usingizi, akiamka atakwambia jana nimekuwa na maono na nilipelekwa mahali fulani. Sasa ukiwa una matatizo unaanza kubishana pale, sema ulipelekwa nini na ulikuwa hapa? Mimi uliokuwa unaona ni mwili wangu, mimi nilikuwa sipo. Sasa usiogope anayeua mwili, ogopa atakayeua na roho. Mtu ni wewe, mtu ni huyo roho, mtu ni yule unaweza kutoka kwa mwili, mtu ni yule ambaye haingizwai kaburini. Watu hawazikwi kaburini, miili ndio uziko wao, wameshaondoka. Siku mtu anakata roho fulani ameshaenda, na unajua vizuri tu inasema mwili wa fulani. Kwa hiyo watu hawaulizani fulani yuko wapi. Hakuna siku watu wanasema kwamba fulani amezikwa pale. Watu husema mwili wa fulani umezikwa pale. Kwa hiyo maana mwenyewe huwa hayuko. Mwenyewe anaendelea na shughuli kule. Kama alikuwa mwovu, anaendelea kuikumba huko. Kama alikuwa katika njia za Mungu, yuko kama nani? Kama yule maskini kifuani mwa Ibrahimu. Sasa ndio nakwambia kwamba unapoishi mara mbili, usiogope yule atakayesumbua huu mwili wa kuoza. Mpendwa, utunze roho yako. Tunza roho ndio inaendelea kuishi. Mambo mabaya ambayo watu wanafanya ni kwamba watazingatia mwili na roho hawashughuliki nayo. Mwili huu kesho wanakufa, roho inaenda kuteseka, roho inakuwa haina mahali pa kuingia, nafsi inapotea, kama Yesu alivyosema, ulijipanga katika dunia hii, lakini itakufaidi nini? Umejipanga katika ulimwengu huu, hatimaye upoteze nafsi yako. Kwa hiyo kwa ufupi tunasema Mkristo hutunza roho yako. Mkristo unajitunza wewe ambaye ni roho. Bwana asifiwe. Ushakuona mtu ambaye amepagawa na anazungumza vitu ambavyo unamshangaa huyu nani anaongea? Yaani ukute mwanadada kama Anasema mimi ni babake fulani, mimi tuko wanaume watano hapa mimi, na anaongea, unashangaa anayeongea ni mwanamke, lakini ni mwanaume ndio anaongea. Sasa unajua ni kusemaje ya kwamba pamekuja roho pepo akaingia ndani ya mwili anautumia. Kwa anayezungumza si yeye, roho yake imetekwa nyara na pepo ndio inazungumza. So sababu mwili mtu ni roho, kile kinachofanya mtu anapopagawa na mapepo huwa anakuja ananasa roho yako, anatawala yeye. Kwa hiyo kila anapotaka kuzungumza, kwanza anapokumbana na nguvu za Mungu, ndio pale mapepo yanapotolewa, unaona kabisa fulani anasema sitoki, sitoki, hatutoki. Yaani mwalimu ni mmoja huyu, lakini anasema hatutoki. Sasa hiyo ndio utaelewaje? Ina kwamba wanaongea si mzee mwalimu huyu. Hatutoki, tuliambiwa tuje hapa, tuliambiwa. Wanaongea pale ni watu wako ndani. So mwili huu ni wa fulani, lakini walio ndani si ndugu yetu, ni wengine. Sasa pale mashetani yanapotolewa, ndio sasa tunakuuliza unanifahamu? Nakufahamu, wewe si pastor. Lakini uliza mara ya kwanza, si yeye. Kwa sababu you are two in one. Kwa sababu ni either roho wa Mungu anatawala ama roho yako iko hai na iko salama, haijatawaliwa, ili kwamba uwe ni wewe mwenyewe, ili uhakikishe kwamba wewe ninayeongea na wewe hakika ni wewe. Yaani nikikuuliza maswali yanayohusu maisha yako unaniambia tu kabisa, nimetoka nyumbani, nimeacha ABC, yani ya kwako. Lakini utakapoanza kuongea vitu ambavyo sivyo, tunajua kwamba mwili kweli ni huu, lakini roho iliyo ndani ni tofauti. That is what it means to cast out demons. Ya kwamba unatoa mapepo ili ndugu yetu abaki ndiye ndugu. Na ukitaka kujua kwamba sasa huyu mtu ana mashetani, ongea naye, lazimisha yeye kusema vitu vya kiungu, inakuwa shida yeye kutamka. Sema Yesu. Anakataa kwa sababu mapepo hayakubaliani na Yesu. Mpaka akitoka ndio sasa anakuwa yeye sema Yesu, anasema Yesu. Sasa kama tuko namna hiyo, ni kusema ya kwamba kuna roho zetu ndio zinashughulikiwa. Mtu ni roho, mtu ni ile nafsi iliyo hai. Wewe si ile tunaona. That's why you can fast. Unaweza kuomba ukajitesa mwili wako kwa siku kadhaa, lakini ndani yako uko vizuri, unajisikia raha. Anayeteseka huyu ni nani na anayefurahi ni nani? Ni kusema mwili unakonda, unapata shida, lakini roho i salama. The more you fast and seek God, unasikia naendelea vizuri. Hii roho inayofurahia ndio uizingatie. Amen. Hii roho inayofurahia hii, akasema nimekuwa na kipindi cha yaani tuna maandiko yanazungumza vizuri, yanasema kwamba mwili unapigana na roho siku zote. Sasa nataka nimtafute Mungu, nataka nifunge siku kadhaa nimtafute Mungu. Mwili unasema haya bwana. Mungu anasema utachoka sana. Mwili ndio chakula kizuri wakati ule na wakati wa mahindi ya kuchoma. Sasa utafunga. Mwili unang'aa. Sasa ni wewe ukubali, natii mwili, nipande katika mwili au nitii roho. Sasa ukiwa unataka kutia roho, unafinya mwili. Unaukataza mwili, unamwambia wewe ni mwili tu. Kesho kesho kutwa utazeeka, kesho kesho kutwa utakufa na utaoza, lakini mimi nitaendelea na safari. Jigawanye mara mbili unapoishi. Amen. Jigawanye mara mbili unapoishi. Na wewe unazungumza na mwili wako kama Mungu wawili hapa. Unamwambia mimi ujue wewe hapa hauna mahesabu ya kule na mimi nina safari ya kwenda kule. Maandiko yanasema vizuri ya kwamba mwili hauwazi mambo ya Mungu wala hauwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tunaishi watu wawili, kila mmoja ana ajenda yake. Mwili nilio ndani hauna mahesabu ya mbinguni, kule hautafika. Lakini na roho ambaye ndio mimi nitajitunza mimi. Mimi ni mimi nikiwa katika mwili wenye usumbufu tena. Paulo akazungumza akasema, ole wangu mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili wa mauti? So Paulo anazungumza na mwili anaozungumzia si kwamba uko pale, yuko ndani. So anapambana nao. Siku moja anasema kwamba najitiisha mimi ili nisije nikahubiria wengine, najitiisha na kujitesa mwili wangu ili nisije nikahubiria wengine nikawa wa kukataliwa. Kwa hiyo kuna vile mwili huu unaweza kukutatiza, lakini nakwambia unauweka pembeni pale na una fight nao, unamwambia wewe mwili nakuelewa. Kwanza nimeambiwa kwamba wewe una ugonjwa wa kufisha na nikicheza wewe utaniua. Wewe mwili ninajua mwisho wako ni pale kaburini, lakini mimi nina safari ya kusonga mbele. Kwa hiyo hebu tuelewane, tuheshimiane.
Ninaposema leo hakuna kula, siku mbili tatu huli, nyamaza. Kwa sababu hata ukifa kwa njaa mimi niendelee, lakini sio ile Shakahola. Amen. Sio ile Shakahola. Ha? Unajigawanya. Uanze kujielewa. Wewe na mwili wako mko mara mbili. Kuna mmoja atabaki kaburini, lakini mwingine anaendelea. Biblia inasema ya kwamba tajiri alipokufa akazikwa. Alipozikwa, si kwamba tunamfukia mchanga haongei tena. Tunamsikia tena akiwa kwenye mateso anaongea. Sasa alichokuwa anaongea naye, aliyekuwa anaongea sasa ndio roho yake kamili, ndio yeye mwenyewe, maana yake yuko mpaka pale. Ndio sababu wewe huyu unaitwa Mwadime, unaitwa Jane, unaitwa Paul. Ni wewe huyo huyo utakuwa pale mbele za hukumu ya majina yale ambayo mnatumia sasa. Ina maana beki tunamuona hapa ataonekana tena pale beki kabisa. Ndio maandiko yanasema ya kwamba vitabu vitafunguliwa na kitabu kitafunguliwa, na wale watu ambao majina yao hayakupatikana kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo ina maana kwamba itakuwa inajulikana. Utakaa pale unaitwa Jane Bololo, utakaa pale unasikiza jina lako lile lile ulikuwa unatumia duniani, hata kama ulikufa wakafukia, lakini kule upo na uko kabisa, na unangojea jina lako litaje, na utaitwa kwa jina lako Jane Bololo. Ai, nashukuru mimi niko ndani kumbe. Lakini unasikiza, unasikiza, unasikiza kama itakuwa mipango alphabetical order, alphabetical, kama itakuwa imewekwa in alphabetical order, na yako inaanza na Omondi na umekaa ikafika kwa O, O inaenda tu, O inaenda tu mpaka O imeisha. After O ni P, O P Q R S T, after P inaingia P, hujasikia O, jina O zimeisha na lako Omondi hakuna. Basi unangojea. Kama unaitwa Kambale unaingia kwenye K, kama itakuwa alphabetical order. Unangojea K sasa, uko pale Kamau, Kanani, Kanani, Sasa K A ndio Kambale. Ikiingia K ishakuwa kwa K A. Kama siko. Kama siko. Maana majina yatakayotumika hamtakuwa majina mengine, ni yale yale. So that means utakuwepo. Sasa lazima tujiulize, waliozikwa ni kina nani? Ni maganda yale, lakini wenyewe wanaendelea. Ndio unaambiwa kwamba sasa shughulika na wewe mwenyewe, achana na hii ganda, litakupoteza hii. Bwana asifiwe. Shughulika na roho, lisha roho hiyo, lisha roho hiyo, sikia raha wakati ambapo unabarikiwa vipi. Kwa hiyo tunahubiri mambo mazito hapa, tunasikiza neno la Mungu na wewe unawaza tu. Tunashangaa ile kitu ikipoa inakaa vibaya. Wewe unawaza hii. Tuko hapa tu lakini unawaza ile thermos yangu ile uchi. Lakini huwa inapoesha. Unawaza vitu vya kula huko. Na hapa tunaongea juu ya nafsi, tunaongea roho juu ya roho zetu. Kosa hiyo yote, kosa hiyo yote. Achilia ulimwengu, maana ulimwengu una muda, wewe unaendelea. Kesho naihitaji. Amen. Kesho naihitaji. Hii inakuja kwetu kama ufunuo mzuri. Elewa sasa. Kesho unahitaji, kumbuka kesho utakuwepo. Ishi ndio unavyoishi, lakini kesho inakungojea. Baada ya kaburi inakungojea, baada ya kutoka kwenye mwili inakungojea. Na wanaokufa, wanaouawa, anayekuua katika mwili hajakuua, kwa sababu wewe ufi, unatoka tu. Ndio Yesu akasema roho yangu halichukulii mtu, naipeana mwenyewe. Kwa hiyo yeye kama Yesu akawa ametoka akazika mwili. Wakati ambapo siku ya kufufuka Yesu akarudi katika mwili wake, akatoka kaburini. Lakini katika roho alikuwa anafanya mambo. Tunaambia kwamba alishuka kule akanyang'anya nini, kuna shughuli zilikuwa zinaendelea wakati Yesu alipokuwa amekufa. Tunaambiwa alishuka mpaka kule chini, kuna mambo yalifanya. Lakini ukienda kaburini kabla ya zile siku tatu utauona mwili wake pale. Lakini yuko kazini. Yeye ina maana kwamba aliye hapo si yeye, yeye yuko kazini. Sasa waliofaulu kuua yule mwili walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake inaenda mbele. Kwa hiyo Na ni mwokovu. Ndiyo uliozika si yeye, yeye ameendelea na safari, yupo. Ndio maana tunaambiwa usiwaogope hao, kwa sababu kama wanaua mwili tu sio shida, hilo ni ganda tu, tunaondoka, nyinyi hamfi. Yesu anasema anayeniamini hata japo kufa ataishi. Ataishi. Lakini yule hajaamini Kristo anakufa hiyo na ile kufa nyingine inamngojea. So yuko katika hasara kubwa. Lakini umeshamjua Yesu, sasa tunza roho yako. Lisha roho yako vile iwezekanavyo, kwa sababu hiyo ndio inaendelea na safari. Lisha roho yako, ilishe, wache inawiri. Na kuna faida nyingi sana katika kulisha roho, kwa sababu unazidi kujaa kiroho, unakuwa mshindi dhidi ya upinzani, unakuwa mshindi dhidi ya mapepo, unakuwa mshindi dhidi ya nguvu za giza, unakuwa mshindi kwa sababu yule aliyekula kiroho sawasawa huwa katika roho pia hawezekani. Haleluya! Unajua ni nini huwa inatokea mtu ambaye ana ndoto mbaya? Ni kwamba wewe kama roho unachezewa usiku, unachezewa. Ndio maana umelala, lakini roho chafu inakuja inakuchukua tu, inakupeleka mahali, na kesho unaanza kusimulia, nimeota nimeelewa kwenye mlima huko, nikawa ninasukuma nianguke kwenye miamba huko. Lakini tukija pale tunakuwa na ule kweli, niliota nafukuzwa. Ina kwamba wewe kabisa ndio mapepo yamekuja yakakuchukua, maana hujaokoka au hujajilinda, hujautawala usiku wako. Kwa hiyo unapolala wewe unachukuliwa. Kuna kipindi watu kutoka katika miili yao, na unapotoka katika, unatolewa katika mwili, hauko pale. Ndio maana ukija kumwamsha mtu ambaye anaota, inachukua muda, kwa sababu si yeye, hayuko yeye, lakini kontena hii. Kwa hiyo anachukuliwa pale yeye mwenyewe. Ndio maana kesho anakuelezea, mimi nilikuwa mahali fulani. Anayezungumza nani? Ni wewe. Na kweli yuko wewe ndio ulikuwa umeenda, ikabaki gogo hapo, ikabaki mtungi, ikabaki kilichokuwa kimekubeba. Sasa mashetani anachukua, na kama huna mamlaka, haujaokoka, ndio maana mtu anaota ndoto mbaya, anaota na nyumba, anaota anafanya nini. Ndio kwa sababu roho yako iko vulnerable kwa adui. Shetani naye pia ni roho na anawinda katika roho hivyo hivyo. Anatembea katika roho akiangalia roho yako vile imekaa, ili iweze kukukamata ikufanyishe kazi. Unasikia kwamba mtu anaweza kuchukuliwa, ile unasikia mtu anachukuliwa anaenda kulima mahali sijui na nini, wewe upo, lakini ukweli uliopo katika roho umechukuliwa kwa sababu huna ulinzi wowote nini na nini, na unaamka kesho umechoka kabisa, kwa sababu ulitumika wewe kabisa, ulitolewa. Sasa unakuja kusimulia, niliota nilikuwa nafukuzwa na wezi, nafukuzwa sijui na nini, nafukuzwa na nyoka kubwa, nafukuzwa. Nani anasema? Wewe unasema. Lakini kweli ningekuja kitandani ningekukuta. Sasa aliyelala na huyo anayefukuzwa na ina kwamba mwili upo, lakini uko wewe mwenyewe unahangaishwa kule. Sasa kwa sababu wewe ni roho, elewa jinsi ya kujilinda na kujichunga. Kajaribu hii katika maisha yako. Kama wewe ni mtu usumbuka usiku ota ndoto za mbaya, wacha hii mambo ya kuenda mbele za manabii wa uongo na wanakuongezea mashetani na kufanyia vitu. Hapana, hii tunafundishana mamlaka yale ambayo Mungu amekupatia katika roho, kwa sababu authority tunayo ya kutawala anga zetu. Kama wewe una desturi ya una shida hiyo ya kuota ndoto mbaya za kuhangaisha siku yote, jaribu hii ya kwamba unapolala kwanza umejitakasa mbele za Bwana, uko safi, milango yote umefunga, milango ya nafsi yako, sio milango hii. Maana unaweza kuwa unaishi lakini una milango ambayo shetani huwa anapenyea, anakutawala anavyotaka. Kuna vile unavyokuwa unatamka tu, katika jina la Yesu hamniwezi, katika jina la Yesu mmeshindwa, lakini hauna wewe mwenyewe, maisha yako yenyewe yana mianya, yana mianya. Kwa hiyo ukiwaambia kwamba hamniwezi, wenyewe tayari wanaona mali yao iko hapo. Nasema sasa wewe unasema hatukuwezi, na wewe ni wetu kabisa. Si kuna kitu iliweka hapo na hiyo huwezi. Unajua kuna kisa kimoja nilisikia bwana mmoja akisema alikuwa ameachiwa nyumba, ameachiwa nyumba vizuri, Na wakafanya mabadilishano, lakini mwenye kumwachia nyumba akasema, lakini kuna msumari wangu hapo, huo msumari tu ndio wangu. Kwa hivyo, lakini nyumba yote nimeshakuachia, haina shida, msumari tu haina shida. Kwa hiyo yule bwana mwenye kuondoka anakumbuka kuna msumari, kila akikaa anakuja anaingia, anakuja anaanika kitu kwenye msumari hapo, anaondoka, maana msumari tu ndio wa kwake. Sasa inasemekana walipoendelea, anakuja tu anaanika vitu hapo, anaenda kule kwingine, hana shida. Siku moja akaja pia na ngozi tu ambayo ni mbichi, akaianika pale kwenye msumari, akaenda zake. Sasa baada ya muda ile ngozi ikaanza kuoza, ikaanza kuharibia hewa kwa hii nyumba, wakanukiwa vibaya, maana kuna kingozi pale kimeoza, kina mabuna, kina harufu mbaya. Sasa kumuita yule bwana na kumwambia, bwana vipi, njoo utoe vitu vyako hapo. Akasemaje? Mimi huo msumari ni wangu, mimi nimeandika kwenye msumari wangu, unanielewa eh? Kwa hiyo atatatizika yeye huyo mwenye hiyo nyumba, kwa sababu kuna sehemu yaani kuna adui anakuwa na haki ya kuja siku zote, kwa sababu anajua nina msumari wangu hapo. Hiyo ndio hatari ya kuacha nini mianya. Sasa tunapoenda mbele za Bwana na kutubu mbele za Bwana, kujitakasa, and calling upon the blood of Jesus upon yourself, Iwe juu ya maisha yako ikulinde, na huo usiku ukautawala, ukasema mipango yote ya kishetani ya kunitembelea ninaivunja, naipangua. Ziara zote za giza kunitembelea na nazipangua, hazitafaulu, kwa sababu kila unapokaa adui anakupangia mambo. Sasa kwa mamlaka ya Mungu umepewa mamlaka ya kuvunja hiyo na kuutawala usiku wako, then you sleep. So wale maadui, pepo ambazo zinaleta ndoto chafu haziwezi kuingia kwako, kwa sababu ulikuwa ushazingira, na kila zinapokuja zikikuta damu ya Yesu haziwezi kupenya. Zinapokuja zinakuta malaika wa Mungu wanalinda. Vile vile ulivyomwambia Mungu, nazungushia moto wa Mungu na najifunika kwa damu ya Yesu, najifunika na ulinzi, malaika wa Bwana na wagiza walinde, na nguvu za giza zitakapokuja zikutane na moto, na Mungu anafanya vile. That means umeumiliki usiku wako. Kwa hiyo unalala, hautaona ndoto yote chafu, kwa sababu uliushughulikia usiku wako na kumwambia Bwana, usiku na uweka wakfu na utakasa. Ikiwa kuna ndoto yoyote itakayokuja Bwana, iwe ni mambo ya kimbinguni, kwamba Roho Mtakatifu unakuja kunena naye. Sasa hiyo Roho Mtakatifu akikuja akikuchukua katika roho kama Ezekieli, na ni Ezekieli ama ni Ezekiel? Ni Ezekiel. Bwana, maana majina ya kidogo si na naenda hewani hapa, sije nikawa ninachanganya Ezekiel na Ezekiel. Kwa hiyo ni Ezekiel. Ezekiel. Sawa. Kwa sasa unaona mtu wa Mungu amelala katika anga nzuri. Hatembelewi na vioja, hatembelewi na vituko vya kunyonga. Kama kuna ziara yoyote, kama kuna safari yoyote itakayofanyika usiku, ni Roho Mtakatifu anakuja, mwanangu, njoo nikuonyeshe. Yaani kama vile nimelala, nimeletwa hapa kanisani, nianze kuona. Pale Mama Regina anapoketi, kuna kitu huwa kinakuja kinaingia pale kinamkota. Hii kitu ndio kinamfanya asinzie vile. Shughulikie hii mwanangu. Na pale kwa hii kona unaona huyu kijana pia, kila ukianza kuhubiri anaanza kumwaga ute. Kuna roho huingia hapo inamkota, kemea hiyo. Yaani unakamata, unashika hiyo. Yaani ukiamka unaambia Roho Mtakatifu asante. Yaani unaanza kushughulikia hii ili maana kamata, ninavunja. Pengine hata ni Jumamosi. Pengine ni Jumamosi usiku. And God is showing me, ambaye anakuonyesha wewe kile kitakachoendelea ibada itakayokuja. Sasa ndio maana unasema kwa jina la Yesu ninakanusha hiyo, ninaharibu hiyo, ninavunja nguvu zote za giza. Hakuna atakayelala, hakuna atakayemwaga uti, hiyo roho naikemea kwa jina la Yesu. Unaharibu kila kitu. Sasa pale ibada itakuwa sawa, kwa sababu hakuna kitu kinachofanyika wakati Mungu hamuonyeshi mtumishi wake. Sasa tuchukuliwe katika roho wakati, yaani tuchukuliwe, tutolewe katika miili yetu tukienda ziara za kiungu. Ziara za kiungu. Nimelala nikajipata ninahubiri Marekani. Nimelala nikajipata nahubiri South Africa. Nimelala tu nikaona ya kwamba ninahubiri Iraq. Sasa hiyo ni mambo mazuri yani. Hayo ni mambo mazuri. Si unahubiri jamani, habari njema. Inaweza kumaanisha kwamba si hapa tu, ujue nitakupeleka places. Nitakupeleka. Pale unaweza kuomba, Baba ninakushukuru.
Baba, ninakushukuru, niko mbele zako Mungu, nimejiachia kwako, nitumie upendavyo Bwana, niandae, nitayarishe hiyo ulionionyesha Bwana, niko tayari. Lakini sasa kama unaota vitu vingine ya kwamba nilikuwa nafukuzwa nikakoto, wakati karibu kunishika ndio nikashtuka. Sababu wewe sasa vipi hapo? Hii mambo ya kufukuzwa tena. Huu usiku ulikuwa umemilikiwa kweli? Huu usiku lazima umilikiwe. Lazima umilikiwe. Kwa hiyo wewe unaweza kuchezewa, wewe ambaye ni wewe, wewe ambaye ni roho, wewe ambaye unaweza Ushasikia mtu anaota wale zile ndoto mbaya ya kwamba nimeota ya kwamba nimetoka nikaenda sehemu fulani na nikakutana na nyanyangu aliyekufa kitambo na akawa ananifanyia hivi. Ushasikia kama hiyo? Ya kwamba nimeota babu yangu aliyefariki kitambo. Na nimemwona kama pale ananifanyia hivi. Akawa ananiita. Ndio anasema kwamba lakini nikakataa. Nikakataa nikashtuka. Ndio anasema kama ungekubali kwenda. Bana wanayekuita sasa sio wazuri hapo. Mashetani yanakuita. Unaitwa kwenda kuzimu. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba ukikubali na ukaenda, wewe sasa ukikutwa hapo fulani alala jana na hakuamka. Maanake alipoondoka alikubali, alienda. Kwa hiyo yeye hayupo, kweli alikubali kwenda na akaenda, akajiunga na mizimu pale, akajiunga kule mzimu yupo. Sasa mwili unasika tu hivi. Ameondoka. Yeye kama mtu, yeye kama yeye hayupo, anakuwa amekubali. Sasa mimi nasema kwamba ukikuta missed call usipige. Bwana mmoja alikuwa anatania, anasema bwana mmoja amekufa. Alisema sijui aliflashiwa alafu akapiga. Sasa ukiflashiwa usipige. Kwa hiyo ndio tena unaambiwa alafu nakubali kweli. Ndio kusema umeflashiwa alafu call back. Usikubali mambo haya. Lakini sasa hiyo ni mambo ya kuboresha mazungumzo hapa duniani. Najua umeingia uoga mpaka hata sijui namna iko namna gani. Lakini hakuna cha uoga. Hii hali yote ninayokuambia ndio umebeba. Hiyo ndio hali uko nayo, ndio hali halisi. Ndio hali halisi. Tuko na wewe hapa, lakini ukweli twakuona mwili, wewe hatukuoni. Ndio maana unaweza kuwa umebeba sana vitu vingi, lakini hatukujui. Yaani unakuta kwamba yule tunayeona na yule tunajua, wewe mwenyewe unajua kabisa hawa watu hawanijui. Kuna vile, kwa sababu wewe kama roho, wewe kama mwenyewe unajielewa, unajua unawaza nini, unajua unasikiaje, hiyo yote unachowaza hatujui. So kuna vile ulivyo na kuna vile tunakuona. Hii ni watu wawili tofauti. Na unafiki ni kitu gani? Unafiki ni wakati unafanya kitu ambacho hakilingani na vile wewe ulivyo. Yaani nakuchukia tu kabisa, lakini nje nacheka nawe. Ai, umenenepa. Ndugu, nakupenda sana. Leo ndio kichwa chenyewe kinakaa kama ndue. Kwa hiyo unaona tunatembea, lakini hapa, yaani hapa mimi siwajui. Hapa siwajui mimi. Naweza kusema siwajui. Ikiwa unajijua vizuri zaidi. Uzuri wa Mungu ni kwamba anajijua, anatujua zaidi vile tunavyozijua. Hiyo mwambia Mungu, Baba ninakushukuru. Maana maandiko yanasema kuna njia ionekanayo machoni kwa mtu kwamba njia njema, lakini mwisho ni njia ya maangamizo. Ama hivyo sasa. Mbele za Mungu ni njia mbaya. Kwa hiyo kuna ile mimi hata mkiniona hivi kama asubuhi tulikuwa tunasoma kwamba mtu anaonekana ya kwamba yeye ni mtu mzuri, lakini kiukweli mbele za Mungu ni mtu tofauti. Watu wanahudumu katika last Sunday tulisema zijaribuni roho. Watu watakuwepo na miaka yote tumetambua kwamba wao ni watumishi jinsi tunavyowaona, lakini wakitoka kwenye hii mili wakifa, wakienda kwa Yesu, story inageuka. Unanielewa eh?
Mpa heshima zote, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Hata anakufa mwili wake tunaleta kanisani, maana ni mtumishi wa Mungu. Hata tunachokifanya hatukielewi, mpaka tumlete kwa ibada. Tunaleta mwili na yeye hayupo, jina nani anaabudu, lakini tunamuingiza ni mtumishi wa Bwana, alipenda kazi ya Mungu mpaka ibada yake ya mwisho tuilete kanisani. Nani anakuambia anaabudu mara ya mwisho pale? Amekwambia anaabudu pale ibada yake ya mwisho, mpaka alipenda sana kanisa, ibada yake ya mwisho tuilete kanisani. Nyinyi ndio mnaabudu kama mnaabudu, yeye hayupo hapo. Sasa mumpa heshima zote, kumbe ndani ya roho yake haikuwa na Mungu kabisa. Lakini hapa kama yeye tumejazia ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu na ameenda kupumzika na Bwana, tumemaliza. Huyo ndio tunayeona. Amen. Huyo ndio tunayeona. Lakini kinachoendelea pale juu kwenye hukumu, wanasongea pale. Alafu Yesu anawaambia sasa, nyinyi, haya mkono wangu wa kushoto mahali kondoo huku na mbuzi huku. Haya nyinyi watumishi apostoli na mkono wangu wa kushoto palipo mbuzi, mwende mkasagameni. Alafu naanza pale, kwa jina lako tumefukuza pepo, kwa jina lako tulifanya hata miujiza, kwa jina lako, kwa jina lako. Hao ndio wanaozungumza. Alafu Yesu anawaambia nini? Ondokeni, sikuwajua ninyi. Haya, sasa huyo tuliyezika tukaita mtumishi wa Mungu ameenda kupumzika na Bwana, na huyo inasemekana hajulikani ni nani. So atumezika mwili tuliosifia, lakini roho ilikuwa na ibada zingine tofauti. Ndio maana unaweza kuwa hapa kanisani, lakini roho yako haipo huku. Wewe mtu wa nafsi. Wale wachawi ambao wanakuja kanisani na wale watu wanakuja kanisani ambao wanaenda kwa waganga, ndio sampuli hiyo ya kwamba tutakaa na wewe ni ndugu katika Yesu, ni dada katika Yesu, na tunakujua hivyo, lakini rohoni kuna wale wanasema ni wetu huyu, ni wetu, ni wetu. Kienda pale twende house to house, dada fulani sukeni pepo itoke, au moyo unachuma uma, utazikemeaje na tumekuwa pamoja jana? Dada sukemee pesa pepo nani? Hapana, bado unajielewa. Ukianza hapo utakwambia Mungu, sasa wewe mwenzetu tena kama tunakuheshimu, umevaa smart vizuri kabisa, yaani kabisa, tena unampenda Mungu kwa maombi ukosekani, kwa sadaka unatoa zile nyingi, kila kitu. Nasema jamani, kuna watu wamefaulu siri za mbinguni. Yaani huyo dada ni Dorcas wa pili huyu. Huyu ni Dorcas wa pili. Hata angekufa jamani, si Mungu angemfufua haki. Bana alikuwa mwema sana. Mungu anasema niwafufulie. Mngejua vile mnaomba niwafufulie. Yaani huku kwenyewe hapa ninamhurumia. Bwana asifiwe. Hawa ni watu wawili. Hizo ni hali mbili tunazungumzia zako wewe na mimi. Tuchunge sana hasa sehemu hii inayoishi milele. Amen. Hii sehemu inayoishi milele tuizingatie, tusiwe mpumbavu kama huyu. Amelima lakini hajajipanga kwa ajili ya kesho. Amepanga katika mwili lakini roho yake hajalishughulikia. So anatembea two in one, akakuza mmoja, huyu hana shughuli. Huyu wa kiroho hana shughuli. Kwa hiyo mwisho wa siku hana kitu atakachovuna kitakachoeleweka. So akaambiwa mpumbavu wewe. Mpumbavu wewe. Fungua Waefeso chapter 3 verse 16. Waefeso 3:16. Bidii yote utakayoifanya katika roho ama katika kazi ya Mungu na katika utumishi wako inategemea ni nani huwa unashughulikia. Ukiona mtu ananung'unika nung'unika kwenye kazi za ufalme wa mbinguni, huyo yuko katika mwili. Kwa sababu anajali kuchoka, anajali kutoa sana, ajali kile kinachoingia kwenye ufalme wa mbinguni. Ndio maana kesho anaanza kulalamika. Ni mimi nimeachiwa, ni mimi nimeachiwa, ni mimi nimeachiwa. Yeye anayelalamika ni mwili huo. Na ina maana kwamba huo mwili umekutawala mpaka umekubaliana nao, unalalamika. Mtu yeyote ukiona analalamika, huyo ni wa mwilini. Anadhihirisha tabia ya mwilini, usisumbukane naye. Na watu wengine tunakuwa nao design hiyo. Yaani kabisa unasikia kubarikiwa, unasikia kunataka kusonga, lakini anakuambia vitu tofauti kabisa. Anakuwekea siasa za ajabu ajabu. Wewe umejitolea kabisa, unajisikia ukalime hiyo shamba peke yako kabisa, unajisikia ukiimba pambio.
Lakini unakutana na mtu unamwambia, unalima peke yako, hiyo shamba umeachiwa, unajuaje kama utakula? Vitu vyenyewe ndivyo vinauzwa, hata hakuna siku tunaitoa tukapike, unahangaika peke yako hapo. Nenda. Unajua kabisa huyu anataka kutia siasa, anataka upoteze thawabu yako, anataka kupoteza thawabu yako. Wewe ndani ya roho yako umeshakubaliana na roho yako, hapa ninaenda kufanya kazi ya Mungu. Tulitangaziwa Tuesday naenda kazini. Umeingia pale ukafungwa kwa maombi na ukaanza kulima zako. Unaingia, unalima tu. Sasa ndani ya moyo wako hata huoni mtu. Useme kwamba hata fulani amekuja ama wewe ni wewe na wewe. Bwana nitie nguvu nikutumikie. Unasikia raha, unatumika. Yaani kwanza hata wasipokuja ndio unasikia raha, maanake nikilima yote peke yangu, thawabu yote ni yangu. Kwa hiyo the more amekataa kukuja better, wacha wakose kuja. Maana mwisho wa siku thawabu yangu itakuwa ni kubwa. Maana Mungu anasema kwamba tutalipwa kulingana na taabu yetu. Kwa kama nimejua shamba zima nikailima peke yangu, ina maana thawabu yangu nayo inaenda vivyo hivyo hivyo kulingana na nafasi yako. Watu hawajajua siri tu. Alafu wanaanza kulalamika, wanapoteza thawabu yao yote, kila kitu wanapoteza. Amefanya akalalamika mwili tu, huu mwili unakulalamisha. Mmebeba machuma, mmebeba machuma, mmekaribia kuchubuka, hiyo ndio inakuwa wimbo kesho kwa ibada. Ndio. Unaona? Mungu, hizi chuma ndio, hizi chuma nizibeba peke yangu. Anapokuhurumia tu, hiyo ndio malipo yako. Nyamaza, koti lako tulia. Mbe Bwana asante. Naumia kwa ajili yako, ninajua mbinguni ninapanda. Nitie nguvu, niponye kidonda, kesho nikutumikie tena. Lakini watu wanalalamika tu, mwili huo ndio unafanya kazi. Umekazana na mwili tu, unakuja kimwili kwa ibada kabisa, unasumbua. Unakuja katika kazi ya Mungu kimwili kabisa. Ndio unaketiketi zako na leo. Wewe umekaa. Jamani, hata mtu tuendelee. Ai, tumechoka. Hata babu wasifike mpaka jioni. Yaani watu wazembe kabisa katika nyumba ya Mungu. Wanakuja wamebomoa githeri, wameshiba nyingi, ni saa 5. Ndio watu kwenda nyumbani. Yaani umeshakula alafu wanaondoka, maana wanasema kama asiyekula asifanye kazi. Alafu wewe waacha kazi. Hapana. Asiyekula, asiyefanya kazi na asile. Sio asiyekula asifanye kazi. Asiyefanya kazi na asile. Ndio. Sasa maana kwamba ukila ni baada ya kwamba kufanya kazi na hiyo chakula uifanyie kazi. Zona zunga zunga hapo, zunga zunga. Labda baba tushike pale chakula pale ndio wa kwanza. No, kila tu hivi maendeleo. Hivi tunaweza kuendelea. Jua hili, jua hili. Huo mwili unaongea. Maana hujui unachokifanyia kazi. Hujui. Wewe kwa na kazana nasema hii mpaka tutoboe, hii mpaka tutoboe, hii mpaka tutoboe. Maana ndani ya mioyo roho zao zinazungumza, roho zinasukuma hii kazi tuikamilishe, tuikamilishe. Kuna roho inazungumza ndani, mambo yaende. Mambo yaende. Hiyo unajisikia. Unatafuta maumivu kwa bidii. Ni kama mabega yangu, ni kama kwa uchungu vile. Ili upate sababu useme bega linauma, basi uambiwe dada keti. Na keti. Nilikwambia huna tofauti ile mtoto ambaye hapendi shule, hajui thamani wa shule, ambaye anaomba ni lini itakuwa na malaria ili siende shuleni. Kila akiamka, si joto la hii. Ili nisiende, iwe confirmed ndio uende hospitali, upimwe ipatikane, useme yes, imepatikana. Kwa sababu hujui thamani. Sasa Wafilipi, Ephesians, sorry, Waefeso 3:16 pale inasema awajalieni kwa kadri ya utajiri. Atuanze verse 14. Waefeso 3:14. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake u Baba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanyia imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Utu wa ndani ndio yule mtu asiyeonekana anayezungumzia. Anayezungumzia kwamba ombi lake, nampigia Baba magoti, halafu anaomba Ya kwamba utu wenu wa ndani huo ndio tunaangalia. Sijui utu, plural ya utu ni nini? Ni nyutu ama mtu? Utu kwa wingi ni Amina. Sawa. Sasa utu ziko mbili. Sasa kuna ukisikia utu wa ndani ina maana kuna wa nje. Si ndio? Kwa nini utu wa ndani? Maana kuna wa nje. Kwa hiyo sisi tunazungumziwa sana kuhusu kushughulikia utu wa ndani. Baraka tunazoombewa hapa ni ziingie utu wa ndani, na huo ndio unatuweka. Tunashinda ulimwengu kwa hiyo imani. Kwa hiyo roho zetu kuwa imara, huo utu wa ndani, hiyo imani ndio inashinda ulimwengu. Sasa tukiwa tumelishwa vizuri katika roho ndio tunashinda ulimwengu. Tukiwa tuko njaa kiroho, tunakuwa wameshiba mwilini, tunafanana na watu wa dunia. Kwa hivyo nao watakuwa wanatuelewa, maana maandiko yanasema kwamba watu wa duniani hawaelewi vitu vya kiroho, sisi hawawezi kutuelewa. Lakini pale wakati umeshughulikia roho, utu wa ndani umeshughulikia vizuri, ukanenepa. Ndio maana kufunga siku kadhaa, umefunga siku kadhaa uko dhaifu, lakini ndani ya moyo wako una amani, una raha kwa sababu ya kile unachopata katika maombi haya. Na hakuna mtu akuja kukusikitikia, hii umefunga siku ngapi? Mpaka umekaa jivujivu. Haikusumbui hiyo. Unasikia yes, nimefika pale nilikuwa nataka. Yaani unasikia amani kwa sababu utu wako wa ndani umeshiba. Utu wako ndani ambao huwa haufi, huo umewekwa sawa sawa. Utu wa nje kidogo kidogo tu, kwa sababu katika mwili kidogo kidogo tu. Lakini utu huu mwingine ambao una safari ya milele umekaa vizuri. Tukitaka kupata ushindi, tung'oe macho yetu, tuweke attention kubwa kwa utu wa ndani, kwa sababu huo ndio unaishi milele. Shughuli zote za Mkristo anafanya huwa zinalingana utu wake wa ndani umekaaje. Zinakuwa driven, zinasukumwa na uhai wa utu wake wa ndani. Tabia zote tunazoziona tuko nazo hapa zinatupatia picha ya utu wako wa ndani umeshughulikiwaje. Ikiwa ndani umeshughulikiwa vizuri, tabia zako zitabariki, zitakuwa zinaingiana na mapenzi ya Mungu. Utakuwa unaongea vitu vinabariki watu, utakuwa unachukua hatua zinabariki watu, zitajaa sifa njema. Ndio maana wana mitume waliambiwa watafute mtu ambaye alijaa na Roho Mtakatifu, mwenye sifa njema, mwenye na nini. Sasa mtu ambaye roho yake imeshughulikiwa, tabia zote za mwili, kwa sababu tabia zote mbovu zinatokana na moyo, na moyo ni sehemu ya mwili huo. So the moment umekuza roho yako ukaudhibiti mwili sawasawa, ina maana tabia nyingi za mwili zitakuwa hazidhihiriki. So utakuwa ni mtu ambaye umeshinda vitu vingi pasipo kung'ang'ana. Kama wewe ni mwongeaji sana, mtukanaji, barabara barabara, ingia kwa maombi wakati fulani ya kufunga hivi, ya kuomba, alafu roho yako ijengeke, ijengeke vizuri, utajisikia mwenyewe hata sina maneno mengi, ujisikii kuzungumza. Kwa sababu maandiko yanasema Proverbs 10:19, the more you talk, the more likely you are to sin. In the multitudes of words, sin inapatikana pale. Katika wingi wa maneno dhambi haikosekani. So lakini utakubaliana na kama ushawahi kuwa na mfungo katika maombi, unajipataka hutaki maneno mengi, kuongea sana huwa kumepungua sana, ama ni uongo jamani? Automatically unajisikia tu, hata kama hujafunga, lakini you are tuned katika roho tu. Kuna sometimes hujafunga, lakini uko tuned katika roho, uko pale tu, umeomba, umesoma neno la Mungu, sometimes unasikiza neno la Mungu. Like sometimes inakuwa kwenye gari na ninaweka mahubiri tu, na unapata mahubiri mengine imeanza ni ibada kabisa, kama hivi yamechukuliwa kwa ibada, watu wameanza kusifu na kuabudu nini, alafu neno la Mungu, alafu wanamalizia kwa maombi. Sometimes unapata nafasi kama hiyo, umeweka hivyo na wanaanza nyimbo za worship and you sing together with them, unajisikia tu hivyo, ule unaimba, Kwa mambo ndio unaingia as you drive. Exactly, you are tuned tu. Neno la Mungu unalisikiza tu hivi, unalisikiza hata wakati wa kumalizia. Alafu sasa hiyo umeenda hivyo, kama sasa mimi mfanya biashara hivyo, nimekuja nimefika hizo anga, alafu ndo nafika mtu customer ni hapa. So nasimama then nishuke. Yaani hapo elewa, hapa panashuka mtu hapa, si yule nimezoea. Kwa sababu yeye kama yeye hayuko hapa, kwa sababu huyu ni fulani, mwili wake huu, lakini yuko juu. Kuna mwingine nilimfikia na nilikuwa namuuzia na sijui nilikuwa naapia vipi kwake, mpaka tulipomalizana akacomment, sijawahi kuona yeye na hiyo mood, because nilikuwa tu ni ile swali unaulizwa unajibu tu hilo, una hii, yani haujamkosea mahali, lakini unajibu, una hiyo hali ya kwamba unajibu tu lile umeulizwa na umemaliza. Una hii kitu fulani umemaliza, yaani hakuna story sana hivi nini nini. Sasa na tukamaliza basi, lakini sijawahi kuona na mood hiyo hata siku moja. Kama mimi niko sawa, tukaachana tu na nikaendelea. Nilikuwa nisikia tu, yani kuna vile nisikia kuna vile utu wangu wa ndani umesafiri, kuna vile utu wangu wa ndani upo tu, so yani sitaki sana. Bwana asifiwe. Utu wa ndani unabebana nao huko ndani ya kwako, ushughulikie sawa sawa. Jifunze kuulisha utu wa ndani, hiyo roho yako hiyo isiyoonekana, huo utu ambao ukifa haufi, huo utu huo unaendelea na safari, utapatikana. Wewe fulani ambaye utaenda kusikiza jina lako ndio tunazungumzia, sio yule fulani anayezikwa, ni fulani yule atakayeenda kusikiza jina lake, yule atakayeonana na watu baadaye. Ni watu wanasema kuonana baadaye. Amen. Ndio nakwambia kuonana baadaye ni kweli, watu wanaona baadaye, lakini hakikisheni huko mnakwenda kuonana mtafurahiana. So mnapiga foleni sasa na ameshatumbukizwa pale. Na imagine vile nameenda kutumbukizwa pale, hata askofu naye yuko hapo. Hata yule mwimbaji pia yuko, imagine. Na sasa hakuna cha kutubu, hakuna cha kubadilika. Kweli muonana baadaye, lakini katika machozi na hasira nyingi. Hata wewe kwamba usiniambie, usiniambie. Na wewe je? Moto mtatiana moyo kwenda moto mnaoelekea muone na baadaye, lakini kule mnakwenda mwenye kwenda baadaye hiyo mnaionana haina raha. Askofu hata wewe kwamba angalia mbele. Na wewe unaenda wapi? Kushangaa tu. Kushangaa tu kama apostol ndio anakuja huku. Jamani. Achana mimi. Na ulikuwa unajijua pia unatumikia nani? Muonaneni baadaye. Muonaneni baadaye. Tuonane baadaye lakini kwenye kifua cha Abrahamu. Tukijamee pale. Ah, brother, amefika pia. Wow. Unakisikia kifua cha Ibrahimu, unasikia raha bwana. Nakumbuka pale ukiteswa, walikuja kuua, lakini mimi nilikataa kabisa kuacha Yesu, nasema ni muone, maana siogope kwenye kuniua mwili. Kwenye kitabu cha Ufunuo kinazungumza ya kwamba walionekana wateule ambao wanamuuliza Mungu, wale ambao walikufa kwa ajili ya Bwana wakimuuliza Mungu, hata lini utatulipizia damu yetu wale waliotuua? So wako pale waliuawa kwa ajili ya Bwana, hawana neno, hawana neno. Wanaonana baadaye wakiulizana, wanaoonana na wale wanazikwa walikuwa ndani ya mwili mmoja. So kilichopo kutoka sasa, elewa wewe ni roho na utunze sana hiyo roho. Wewe ni utu wa ndani, na utu wa ndani ndio haufi. Lisha huo, haleluya, lisha huo. Usiishi katika utu wa nje huu unaooza. Huu utu una shida sana na unataka kudhibitiwa. Huyu ni mbuzi asiye na adabu, hajui hizi kunde si za kwetu, anaingia anza kutafuna. Mbuzi hana adabu, ni wewe umzuie, yeye waenda wapi katika roho yako? Mwili ukiwachilia ni mbuzi, akiona kunde si amepanda, haelewi ni shamba la mtu, haelewi, anaweza kula. Yaani umeruhusiwa na nani kula? Tabia za mwilini, unataka kulamba vitu visivyo vyake. Sasa wewe ni mbuzi kweli, lakini mbuzi wa kwangu haoni za wenyewe. Rudi ndani, utakaa nitakavyo mimi.
Nitakudhibiti wewe nitakavyo mimi, maana utakufa utazikwa, mimi nitaendelea na safari. Tumewekwa pamoja tu, utu wa nje na wa ndani, na wewe wa nje unatatiza sana, lakini siri sasa uli wewe mtu wa nje uli. Nataka nikae mbele za Bwana nile mimi mtu wa kiroho, sasa mimi ndio ninamata. Haleluya! Mimi ndio ninamata, mimi ndio naendelea kuishi, mimi ndio najalisha, mimi ndio mimi, mimi ndio mimi. Maana wewe utaisha, lakini mimi nitasogea mbele. So tujitunze sisi. Amen. Tunaposema sasa, nafikiri umeshaelewa naongea juu ya nani. Sio tujitunze kwa kujipaka Vaseline, tujitunze kwa kujipaka nini? Jipakeni hiyo, lakini tujitunze hiyo wewe sasa. Amen. Ndio maana wakaambiwa wasijipambe tu kwa mapambo ya nje, lakini wapambe ndani ya roho zao. Wengine wakachukua pale wakasema wanawake hawastahili kusonga, hawastahili kufanya, wakakaa kwa sababu wameshika ya kwamba maandiko walitafsiri vingine. Ilikuwa inakuwa wanawake pamoja na kujipamba kwenu, lakini zingatieni ndani ya roho zenu, mapambo yenu yawe ni ya ndani. Pamoja kwamba mnang'aa na mtakaa vizuri katika nje, lakini mapambo yenu yasiishie tu kule nje, lakini ndani kuwe kule kumepambwa sawa sawa. Na huo ndio ninawaambia watu, kama kupamba mwanamke kujipamba na kuweka vitu vya thamani ingekuwa ni kinyume cha maandiko, basi pale wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri wasingepewa dhahabu na vitu vyote na Wamisri pale wakabeba. Walipewa, maanake hawakuambiwa hizo ni za kipepo msibebe, hapana. Walirundikiwa madhabahu, madhahabu, nini na nini na nini, wakajiweka kwa masikio. So it wasn't a problem. Na wakawa nazo. So it pleased God kwao kupewa hizo kama wanawake kujipamba ilikuwa okay. Walikuwa nazo. Najuaje walikuwa nazo? Pale kwenye mlima Sinai. Wakati Musa ameenda akakaa sana, wakaambia wanawake, jamani, tupeni hivyo vitu vyenu vya dhahabu kwenye moto, leteni tutengeneze nini? Dhahabu. Akati kutokana na zile dhahabu zile zile. Sasa mhubiri mwingine atasema, unaona ni vibaya kubeba hizo vitu kwa sababu zinawaelekeza kwa kuabudu miungu. Tegemea na safari yao na injili zao na jinsi watakavyoziweka. Lakini shida haikuwa kwenye vile vitu vya dhahabu. Shida ilikuwa na mioyo iliyoharibika ambayo ilifanya wao kutumia vile vito vya thamani kuunda miungu. Lakini hata hekalu zilijengwa kwa dhahabu. Kwa hiyo walipokaa sana ndio wakaongozwa watupe, walete zile, leteni, wakaleta hii hereni, wakaleta. Hapo kaona na Musa anakuja, ampa Haruni imefanya nini? Hao wanawake wametupa hizi vitu pale, akatoka huyu ndama. Yaani ikageuzwa statement mara moja. Kwa hiyo maana kwamba dhahabu ukitupa motoni anatokaga ndama. Hatoki bila kuundwa. Walimtengeneza. Lakini ilikuwa bado katika hali ya kujitetea. Sasa kutoka leo utakuwa unajulikana. Tukikuona tu kwenye siasa siasa za ajabu ajabu, tunaelewa huyu amezingatia upande gani. Utakuelewa huyu dada, usimlaumu, amezingatia utu wa nje zaidi. Maana utu wa nje una tabia zake. Utu wa nje una tabia zake. Na tuko hapa sote. Tabia ulizonazo zitasema ni wapi umeegemea zaidi. Ukiona mtu mtulivu, yuko katika maombi, anapatikana kwa kila kitu, yuko katika roho, anakubaliana na mambo yote ya kiungu, unajua roho yake huyu imewekwa vizuri. Lakini ukimwona mtu ananung'unika, tutatoa mpaka lini? Huku kutoa kwezi. Hii nini hata? Unajua kabisa. Na maandiko yamekataa. Inasema yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano. Ukijipata unanung'unika, tubu. Ukijipata tu unanung'unika juu ya jambo lolote, ujue umeingia katika dhambi. Haijalishi unanung'unikia nini, haijalishi unanung'unikia nini. Wana wa Israeli walinung'unika baada ya kula chakula kimoja muda mrefu, walinung'unika. Kilichowapata sio kubadilishiwa chakula, walifanyikaje? Walipewa, waliangushiwa nyoka za moto zikawa zinawauma. Mungu hakusema I understand, vile mmenung'unika kweli nimeelewa, kweli nimekula chakula. God doesn't answer murmurings.
Huwa anajibu maombi, sio manunguniko. Yeah. So ukipata unanungunika, don't justify hiyo. Usema hata inaeleweka. Inaeleweka kabisa. Ai, kanisa nimeifagia peke yangu. Ni kanisa mimi peke yangu tu. Kwani mimi ndo mama tu. Naifagia peke yangu. Hiyo thawabu sasa nataka kusema sitakuja lini. Hauko tayari kwenda kule watu wanapewa thawabu. Wewe umeshaanza kupakana kabisa. Kwa sababu maandiko yanazungumza vizuri, usichoke kutenda wema, utalipwa usipozimia roho. Haisemi kata, nasema endelea. So any spirit ambayo itazungumza hapo katikati ikwambie acha, sio ya Mungu. Amen. Hiyo sio ya Mungu. Roho yoyote, mpendo yoyote atakaye kusongelea karibu, aanze kukutoa kutokana na kile kimesema cha kiungu, epuka huyo mtu, atakuambukiza umwili, atakuambukiza na kesho utakuja. Ndio maana hapa tunasema tutakuja sote, mikono 20 imeinuliwa. Kesho siku hiyo ikifika, wako 7, 13 wamepatana hapa njiani wakadungana kucha. Leo utaenda it's too much. Ati utatoa hata mimi kwa 1000 hata niliahidi lakini si kwa hiyo ya sasa. Si hata pastor mwenyewe amesema hafuati mtu. Huyo Mungu amesema kwamba anafuatilia, najua ana rehema. Huyo Mungu ana rehema. Hivyo sitoi, hawaioni. Nimeinua tu mkono nitaje tu. Uelewi inapokwenda wewe. Uelewi adhabu inayokungojea wewe kutoa nadhiri usiyotimiza. Unasikia watu kufurahisha watu. Uelewi kila ukifundisha jamani, ukitoa nadhiri ni Mungu ahidi. Mungu na rehema. Mungu na rehema. Najua sifanye kitu. Mungu na rehema. Si ati Mungu hapana, Mungu si kama baba ati wa duniani anakuja na kiboko. Nimeahidi kwenda 1000 lakini Mungu na rehema. Maandiko yanasema kuna rehema. Sitoi na hakuna mahali watanipeleka. Na wakaishi kuniona tu pale. Maana Mungu ananipenda. Wakinichukia Mungu ananipenda. Kwa hiyo nitakaa pale sitoi na nitakuwepo. Kama wanasikia uchungu sana wa meze na seti. Wewe unaruka za ajabu hivyo. Kweli unamezesha mtu wewe kweli. Wewe hiyo Roho Mtakatifu anaongea kupitia kwa mwenzako aliye damu ya Yesu ilimweka msalabani ikimtakasa mwenzako na mwazia ameze wewe. Hiyo lugha kweli ni ya kwetu hiyo. Hiyo lugha kweli ni ya kwetu hiyo. Si ya kwetu hiyo. Na wewe ndio uko hapo unaitikia kweli, wewe ni mkali. Dada mkali, wewe ndiye mkali. Wanataka hivyo. Unaitikia kweli. Vitu vya kusikia kabisa. Hiyo ndio pengine kupenda. Dada unataka mtu kama wewe. Kwa sababu akisimama kaza kutangaza wote tu, mkomeshe pale pale. Mkomeshe. Mkomeshe. Na nakupenda kwa ibada. Kumbe ulikuwepo siku hiyo afadhali. Napenda watu kama wakomeshe. Ulimwita nje ukamkomesha ndio. Komesha tabia zake sio kusema simama hapo. Na magoti yake kila siku tutoe. Umemkomesha afadhali. Yaani mkanisani lakini lugha inayotumika jamani ya kuzimu moja kwa moja. Leo mmetangaza nini? Ndugu mmoja amesimama huko. Tutoe. Kweli. Ametangaza si ni juzi kazi zake za juzi. Sio anakuja kuchomelea nini? Sio anakuja kuchomelea, amesimama pale. Oh, tuje. Oh, mtu wa watu hapo anasema oh akiongea. Lakini amesimama pale oh tuje tu oh nikichomelea. Kwenda mbinguni hivi. Yaani huyo ya kungoja mimi. Mmetangazwa kuosha vyombo amesimama mama Rose pale. Mje na maji. Mje na maji na ndoo. Nimemwangalia nikamwona mdogo. Wewe uko wapi ukiona wenzako wadogo? Wewe nani? Ndio unaona wenzako wadogo hivi. Hutaki watu watumize kazi za Mungu, unaona wadogo. Unaokosoa kabisa. Na nywele zake zile. Simama pale, nywele zake hazichanikagi vizuri. Sasa wewe unaelezwa huku ibada. Nilikuwa katika roho, ndio maana sikuja kwa ibada. Kweli katika roho, maana roho nyingi. Kweli kabisa katika roho zako zile. Ndio niambiwa hivi, nilijua atasimama, ndio sikuja. Leo ilikuwa siku ya mchango, Mmekongota pesa Sikuja mimi. Sikuja.
Hiyo 200 kumfunika kwa mfunika tu, lakini ya mchango walisema tarehe 25 leo mlikuja mmekong'otwa kama sikuja mimi. Yaani kanisa tu. Hatufanya mambo yetu. Hatufanya kazi nyingine. Ni hiyo tu. Hatufanya mambo mengine. Mama nani? Mwezi huu tukatoa. Mwezi huu tukatoa. Mwezi huu tukatoa sijui nini. Mwezi huu tukatoa. Ai. Yaani huu kanisa ni kutufilisisha. Dada hapo umesema. Dada hapo kwako.
Wasaidiana vile.
Dada hapo umesema. Dada hapo umesema. Kutoka jana. Yaani kanisa hii kitu kingine. Kutoa. Mara askofu, mara sijui nini, mara university, mara sijui nini. Ai. Hii pesa hatutakuja kitu kingine. Dada umesema. Leta tano. Umesema dada. Hata mimi hata kuwashukuru Mungu nimekuwa nikitoa. Hata mimi nitaacha kama wewe. Mimi sitakuwa natoa, wataniona. Sasa wakiongea ndio nitakuwa nasinzia mazuri.
Jamani, tutoe nadhiri. Utasema sana. Utasema sana. Na ukushike usingizi kabisa. Ulalaje tu atakufanya shughuli zako. Lale tu. Ushike maana unauiga. Unaudhihaki ufalme wa Mungu, ukushukie usingizi. Lale tu hata vile unafanya kitu cha maana, kila kitu unalala. Pika chai ulale kumwagika yote. Ukikaanga mji umeungua, mizani yote lazima ulale. Kila kitu unagombana na mumeo kwa sababu upumbavu wako. Umebeba. Tenda kulima walimu wasinzia chikana. Walala.
Ndio, watu wanasifu, watu walala
katika sifa. Ndio. Maana wewe umedhihaki. Naye Mungu sio mchezo, hadhihakiwi. Wacheni mchezo kama tumeamua hii safari. Chochote unachokifanya kila mmoja utalipwa, alafu wewe unaleta mchezo. Ndio nikasema siku moja, yaani hapa kama kuna tangazo shughuli ya kufanya, wewe tu ukiwa uko mwilini hauna haja kuwa katika roho. Tulia mwilini mwako, acha wenzako waendelee katika roho. Wacha wenzako waendelee kufanya mambo katika utu, usiwaambukize wenzako utu wa nje. Wenzako wamebarikiwa, mioyo yao imeinuliwa, iko tayari kufanya kazi, wamekuwa connected, wamekuwa charged. Wanatangaza neno limewabariki, limewainua, limewatoa hapo kwa uzembe, wameshachangamka, wanangoja Tuesday ifike lini tuje kwa nguvu zote, wamebadilika. Alafu wewe hapo kwa kitu tu unaanza utakumbuka stari yako ya utu wa nje. Mtu alikuwa anashusha mikono, alikuwa anaabudu kabisa, anakwenda mbinguni. Mduka sina na sisi.
Unakuisha kwa dunia ulikuwa unasema. Na mwenzako alikuwa anapaa.
Tuko nao hapa kanisani na tuwe tunakuwa waangalifu. Mimi sikatazi kama umeamua kuinvest katika mwili, maana wamezungumziwa pale. Apandaye katika mwili anavuna uharibifu. Sasa kama umeamua ni uharibifu na jiandaa kuvuna, endelea. Lakini wenzako umuonapo yeye ameamua kupanda katika roho. Yaani unapozungumza, kila kinapozungumzwa tu anajishika. Kila neno linapodondoka kwa kinywa cha Bwana anashika, linampa kuishi. Maana tumeambiwa hatutaishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Kwa hiyo Bwana anapodondosha tu neno kutoka kwa kinywa chake, umedaka lote limeingia. Wewe unaposikia tutaishi kwa kila neno, unafikiri tutachemsha tule na mdomo huu? Hapana. Ni kwamba utu wako wa ndani utakuwa una feel, utakuwa unakula hilo neno. So kuna utu wa ndani ndio tuzingatie, ndio unaambiwa hatuishi kwa mkate tu, ile umekunywa chai asubuhi kwa mkate tu, ila ujue, ila bali kwa kila neno. Kuna sehemu ya pili ambayo hula neno, ndio maana uko hapa leo. Hiyo na hiyo ndio ya muhimu, kwa sababu hiyo inakupa kuishi. Sasa zingatia hiyo kabisa. Kwa hiyo ndio tunasema tuko watu mara mbili hapo. Kuna mwingine ameamua line yangu ni mwili na hakuna kitu kingine. Ndio maana akichanganyikana na wenzake anaongea vitu mpaka nyote mnabaki.
Wakufa wanaongea hivi,
Wale wa mwilini, wale waliopanda katika mwili wanaongea hivi. Sasa ukimaliza kufungua kinywa, potea kabisa, usirudi hapo. Maana umekaa hapo na ameongea kitu. Sasa usirudi tena. Hapo kusema, unaona ya pili tena. Baba, ukisema hivi, ondoka, sema Bwana nisaidie, nataka kukuona wewe. Watu wa sampuli hii tunaambiwa ondokeni, jitengeni nao.
Sasa itakuwa mbaya sana kama uko miongoni mwetu na wewe ni mtu wa watu kujitenga na wewe. Hey, na wengine wanajivunia sana, wanajivunia sana, wanajivunia, anaishi katikati ya wapendwa na anajivunia sana. Sema mimi sichezei, mimi I don't spare them, mimi sio mchezo, sikuokoka leo mjinga. Nimempa makavu pale pale alipokuwa ananiambia sijui nitaenda fellowship kwa nani, nimemtazama machoni nikamwambia mimi si mtoto, na si lazima mimi sio ushirika zenu, nimeokoka, naenda mbinguni. Mwe na ushirika msio na ushirika, mimi nimeokoka. Nimemkomesha pale pale, akaenda ushirika zake mwenyewe. Mimi si mtoto kufuatiliwa, eti siku ya ibada ndugu anakuja kwangu hodi, ndugu hatukuona ibada. Nilimtazama ni kwa mtoto mlango kutumia mlango ulioingia rudi kwako. Uliniokoa siku niliokoka, una habari? Unakuja kunifuatilia nini? Ati sikuja kwa ibada unakuja kunifuatilia. Sikuja kwa ibada, nasikia simu kali. Kuangalia hivi basi. Hey, angalia hivi nikasema shukuru Mungu kama nimechukua. Halo, tumemkosa kwa ibada. Ashukuru Mungu nilimwongelesha vizuri. Kwanza nilimwambia nilikuwa mgonjwa na niko sawa. Siko mgonjwa mimi. Sasa nilimwambia niko safarini. Na niko nyumbani kwangu. Nilimwambia niko safarini na niko kwangu. Unakudanganya pasta. Pasta si mtu. Si mwanadamu. Pasta si mwanadamu. Msituletee bana. Tumeona wangapi? Dada si vizuri. Na wewe kama ondoka kama hayo ndio unaleta. Basi ondoka kwa mtu kama huyo amesema ondoke kwake. Maana safari yake ni tofauti na hiyo ya kwako. Ondoka huyu mtu maana ameamua kule anakokwenda. Yeye ameamua ni wale watakaoambiwa na Yesu ondokeni siwajui. Na wewe unataka Yesu akisema awaambie ingieni katika raha, uingie pale. Sasa tulikuwa umeshughulikia raha ile, pamekuja hapa mtu mwenye tabia za kimbuzi. Naanza kukufuta, mwanze kutoa sauti za mbuzi. Umejitrain mpaka ile kondoo imebadilika na pembe ukamea tena zile kabisa kama mbuzi wa maziwa. Unamshangaa mbuzi wa maziwa, pembe kubwa, unashindwa hii mbuzi, naona sehemu kubwa ni pembe. Yaani hizi pembe si kwa nini mbuzi wa maziwa alikuwa na pembe kubwa, lakini wataalamu wanajua mpaka unamhurumia. Yaani kichwa sehemu kubwa ni pembe zake. Sasa kondoo ametrainiwa mpaka akatoshea kabisa. Katoshea. Siku hizi naona watu wanataka kujibadilisha miili yao, kila kitu watoshee vile shetani anataka. Kuna mwingine nilimuona anataka kujigeuza mpaka awe kama nyoka. Amejigeuza kabisa. Yeye ni mwanaume kwanza, amejigeuza awe kike, meno ametoa, abakishe mawili ya anameza kama vile nyoka huwa anameza. Amekata midomo, amejichora kama nyoka na anatembea akitoa sauti kama nyoka. Amejigeuza kabisa, anataka yale awe kama nyoka kabisa. Na huyu ni binadamu, mtoto wa mtu kabisa, mtoto wa mtu. Mzazi, mama alibeba miezi 9 hivi, akaumwa, akajifungua mtoto wangu, akanyonyesha, akanyonyesha, akamtunza nini na nini, alafu akawa mkubwa, anageuka, anaona sasa I want to look like a snake. Anajibadilisha kabisa, ngozi ameichora inakaa kama magamba ya nyoka kabisa, mdomo ameukata akaupunguza, meno ametoa, pua amekata pia isikae kawaida. Yaani ukimwangalia hivi, na sasa ndo anatembea akitoa sauti hizo. That is a human being, lakini aliyetekwa. Sasa tunaishi na watu aina mbalimbali. Leo haikuwa topic hiyo, lakini wakati mwingine ninasema ni vyema tuishi, kwa sababu life is spiritual. Tuishi, tusibaki duniani kimwili, tuelewe katika roho kunavyoendelea, kwa sababu all the things zinatendeka rohoni before they manifest in the physical. Kwa hiyo ukianza rohoni ukazikamatia pale, hazitatokea. Amen. Ndio maana tunaambiwa wewe ulijulikana kabla ya kuumbwa tumboni mwa mama yako. So that means you existed in the spirit before uje kuingia tumboni na uzaliwe na uonekane. But you are known before tumboni mwa mama yako. So nani huyu? Na hayupo, hajaanza tumboni, but he is not. That means he or she existed before that. So ndio maana vitu katika roho vinakuwepo. Ndio Sasa vitokee. Ndio maana tunasema ukiteka katika ulimwengu wa roho familia yako ukaimanage katika ulimwengu wa roho, that means hapa kwingine tabia zile hutaki hautaziona automatically, kwa sababu roho ile iletayo umesha deal nayo, umeshashughulika na hiyo ulimwengu wa roho. Mtoto wako anaenda shule, as we going to do today, tuwaombee, tuna anga zao tunazitawala, tunazimiliki, ili wanapofika shuleni ile tabia mtoto wako alikuwa imuingie haitaonekana because tulikamata kabla. Amen. Maana tuliona hapo wale walikuja Ijumaa waliona vile huwa kunaendelea, na zile ni sehemu tu. Kwa hiyo unasoma na watu, lakini wametumwa pale na ajenda ya kipekee. Wewe unaona kabisa watu wanatumwa, wanaambiwa nendeni shuleni muwatarget wale watoto wa Kristo, muwafanye wasishike chochote, kwa sababu wakishika wanasoma na wanapata makazi mazuri. Kwa hivyo nakutuma na majini haya, kasimame mlangoni wewe mwanangu, alafu fanye yani, kila mtoto wa Kristo anayepita hapo anaingia na majini, anaingia na mapepo, anaingia. So waketi darasani wameketi wakiwa wamelodi, so wakifundishwa ni hawashiki. Kwa sababu mtoto wangu akiingia shule alikuwa bright kabisa vizuri, lakini sielewi kunaendelea nini. Hii si tabia yake. Alikuwa akija na homework nyumbani amechangamka sana anafanya, lakini siku hizi naona hata na hajafanya. What is happening? Kumbe katika roho kuna vitu vinaendelea. So unapokuwa katika ulimwengu wa roho na umeingia katika roho kama vile ulivyo roho wewe, kwa sababu uache kuona mambo in the physical, wewe unaona katika roho. Sasa ukikaa hivi hujatoka mwilini, lakini unakuwa katika roho. Once you start, unaweza kusema kwamba ninakamata maroho yanayotawala, nakamata falme. That means umeshaingia katika roho na unaziona na unakamata na ile mashetani na ile mipango ambayo ibilisi anapanga, wachawi na wanapanga dhidi ya wanao au ya mtu wako, unaikata na mapema. So unapokata zile manifestations ambazo zilikuwa uone zitakuwepo, kwa sababu ile roho ilikuwa ilete hiyo tabia haikujaleta, maana ulizuilia mbali. Amen. That is why you should understand kwamba wewe ni roho na umepewa nafasi nzuri ya kushughulikia mambo katika roho. Ndio maana unaambiwa kitu unapofunga hapa mbinguni kimefungwa, kifungulia kimefunguliwa. Kwa hiyo unafunguaje? Sio unatembea tu hivi na kufanya, ni katika roho. Sema ninafunga umaskini kwa boma yetu, inakuwa hivyo. Maana katika ukoo ule kama kuna maagano yalifanyika ambayo yameweka ile line yote katika umaskini na watu wameishi katika design hiyo. Tutakuja kufundishana wakati mwingine kuhusu hiyo ya kwamba imekuwa ndio trend sasa ya huo ukoo wote, kwa sababu aliyetangulia alicommit kizazi chote katika madhabahu yasiyofaa. Kwa hiyo mambo yakaanza kujitokeza. Na once mtu wa Mungu wewe umekuja ukaokoka, na sasa kujitoa pale na kusema kwa jina la Yesu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Umejikata kuanzia mahali umeanzia na kizazi chako kiwe salama. So in the spirit unarekebisha mambo, unarekebisha mambo yale yaliyoongewa yasiyofaa, unarekebisha katika roho. No one sees you, hakuna kitu kinaonekana, lakini wewe mwenyewe unarekebisha vitu katika roho na watu wanaanza kuona unakaa vizuri. Kwa sababu gani? Rohoni kumeshughulikiwa, hali zile zingeletwa katika ulimwengu wa giza haziji tena. Mhubiri mmoja alikuwa anasema anafunga viwanda vya magonjwa. Anafunga viwanda vya magonjwa kwa sababu kuna mhubiri mwingine tofauti ambaye alikuwa devil worship, na alikuwa anasema kule chini katika kuzimu kuna mtambo mkubwa wa kutengeneza magonjwa, na wanatengeneza wakituma nchini, wakituma duniani, wanakutajia. Kuna vitu ametaja, kama tungepata muda wa karibu ningewekea hiyo muone kabisa, ili unapokaa katika ulimwengu wa roho unaelewa, oh, kumbe hizi hii na hii na hii ndio inakuja. So anaelezea kulikuwa na mtambo pale mkubwa wa kutengeneza magonjwa, na anakutajia huu ni sisi tulitengeneza. Anakuambia huu ugonjwa ulikuwa uje mwaka fulani, lakini kuna watu walikuwa wanaomba sana ndio ikazuilika ikaja kutokea mwaka huu. This person alikuwa anaongea juu ya corona, alikuwa anasema huu ugonjwa ulikuwa utokea sijui 2012 nafikiri, lakini kila walipojaribu kutupa kuna maombi yalikuwa yanaongozwa sana, hiyo ikazuia. Kwa hiyo unakuta kwamba vitu vingine ni vya kiroho, Lakini vikidhibitiwa, ina maana kuna vitu vingi vinaweza kuvizuia visije kwetu. Lakini sisi vikija kwetu tunatibu kama kawaida, tunakimbizana. Ni mara ngapi umesikia mtu ameenda hospitali na ugonjwa wake unapimwa huonekani, lakini mgonjwa? That means ni ugonjwa ambao ni wa kipepo, umekuwa manufactured pale na umetumiwa pale, mtu umetupwa duniani, unapata yule ambaye hajalipa. Kwa hivyo anaugua pale, anafanyika, akipimwa hospitali hakuna kitu, akipimwa hakuna kitu, lakini ni mgonjwa. Ina maana ni ugonjwa ambao si wa dawa, ni ugonjwa wa kiroho. Sasa nikakwambia kwamba kuna mhubiri mmoja sasa, yeye ni kiboko cha vitu kama hizo. Anasema nafunga viwanda vya magonjwa, nafunga viwanda vya shida hii, na ambapo kwa sababu vipo kweli. So anapofunga kiwanda cha tabia fulani, ina maana hiyo tabia hapa haitatokea, kwa sababu anasema ukifunga kiwanda bidhaa zinaacha kuja. Ama vipi jamani? Sasa tulikuwa tunaulizana wakati ule, tulikuwa tunakatazwa kuuza nailoni. Tunakatazwa kuuza nailoni. Wengine tulibaki na stock kiasi, tukaumia umia, lakini hakuna kitu tungefanya. Alafu tukawa tunasemana sasa, kama wamesema nailoni ndio mwisho, waende pale kiwandani zinapotengenezewa, wakifungia pale hakuna nailoni itaonekana. Na ina maana kwamba zile ziko kwa watu zitaisha, alafu basi kila mnapokwenda hazipo mpaka zinapotea. Like, ama zile njia za kuingiza zikithibitiwa basi. Lakini unakuta viwanda vimetulia, lakini kuna njia zinazoingiza. So mnazuia, lakini mianya iko wazi. Unazuia, mianya iko wazi. Ndio maana nasema maisha yako dhibiti. Funga mianya yote ya kitu ambacho hutaki kiingie katika maisha yako. Unadhibiti. Pale nitakwambia unapolala, unatubu, unatakaswa, then usiku wako unaumiliki katika roho, kwa sababu mamlaka umepewa, na unachagua ni nini utaota. Amen. Unachagua nini utaota. You should address your night. Nasema kama kuna maono yatakuja ya Roho Mtakatifu, kama kuna ndoto itakuja ya kimbinguni, ya ufalme wa mbinguni. Sitaki ujinga wa kuzimu. Pepo huu usiku hapa si kwako. Alafu basi unalala. Anajua hapa nilikatazwa, siwezi sikia, maana nakuheshimu sana kwa sababu ya damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Mamlaka haya. Kwa hiyo tuachie hapo, kwa sababu tusije tukachanganya mambo mengi kwa pamoja, hata ile ya kwanza ikakutoka. Nataka hiyo ambayo umeshika, kama umeshika. Maana inategemea kama umeshika.
Hawa mlioko hapa ni wangapi nimepita na ni wangapi nimeingia. Ikiwa nimeingia tafsiri, lakini kama nimepita basi nilikuwa nimepita. Muombe Bwana siku nyingine unifungulie niingie kwako. Usifunge mtungi tena wakati kunanyesha. Usifunike dramu lako